Lakini siku hiyo aliamka saa 7:50. Kisheria kimagereza ni kosa kuamka usiku. Lakini ilikuwa sio jukumu lake wala sio nia yake, ila ni machungu tu kwamba mdogo wangu huyu mbona amekaa sana, hebu ngoja tupite hata kwenye njia ya maombi, pamoja na kwamba serikali inahangaikia hili jambo, hebu ngoja tunako tumpitishe ili mambo yaende sawa sawa. Akaamka huo muda pale. Mimi mwenyewe nikaona kama ile ya kuweweseka ile mtu anapoomba na mwingine huko kwenye usingizi, yaani inakuwa inakera, lakini nikaona si kwa sababu anaomba mwache aombe. Lakini aliweza kuomba, lakini baadaye nilipokuwa naenda kumfuatilia, sio kama maombi yale alikuwa anaomba kila siku, alikuwa anaomba maombi ya kwangu mimi mwenyewe.
Anakuombea wewe.
Maka ananitaja huyu mtoto ametoka mbali, Mungu msaidie, serikali inajua wazi na iko naye muda mrefu, ni kitu gani kinachomzuia huyu mtoto asiende nje? Kama ni serikali kazi yake imeshamaliza, imeshamlea vya kutosha, miaka 20 jela sawa sawa na funzo ambalo haijawahi kutokea. Hebu mpe baraka kesho aende nje. Basi niliposikia kipengele hicho nikajua, kumbe ananiombea mimi mwenyewe. Basi nikawa nimetulia namsikilizia tu. Hayo akaweza kuomba saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12 hajawahi kupitiliza mpaka saa 12. Siku hiyo alipitiliza tarehe 8 hiyo.
Aliomba saa 7 mpaka saa 12.
Saa 12 ya kuamkia tarehe.
Mfululizo. Au alikuwa anaomba na kupumzika?
Hamna, alifululiza tu, hajapumzika. Mpaka saa 12 kama kawaida anavyojua anaenda kusikiza BBC. Kwa hiyo na mimi nikaona huyu mtu anaacha kujiombea yeye mwenyewe, amefungwa tena ana kesi nyingine anahangaika. Huyu ni mtu wa namna gani huyu? Nishindwa kupata jibu sahihi. Nikiwa na shingo upande kidogo kwamba kama mwenyewe tu imeshindikana kwake. Mimi ni nani? Nimekaa miaka yote na
ameshindwa kujiombea mwenyewe.
Lako karoho yani nakakemea kwa roho yote, kwa sababu hata mfungwa mwenzangu aliyebaki huko asiwe na roho hiyo, bali aungame kisawasawa mbele za Mwenyezi Mungu pale anapohitaji shida yake itatulike, hususan ile ya kutoka katika mazingira yale. Ila tu waanzie kwanza kuonyesha nidhamu wakiwa chini ya uangalizi wa magereza, ndipo Mungu atakuwepo mbele yao. Sasa tarehe 7 hiyo bwana, tukaingia tena ndani, tukala vizuri, tukaingia tukaanza kupiga story. Nikasema baba, ila bado mimi siamini amini. Akasema tutaendelea kuomba, tutaendelea kuomba mwanangu, kesho tarehe. Lakini akataja tena akasema kuna majina mawili haya ni ya Mungu mwenyewe. Bwana jela huyu akawa anaongea kama watabaki jela, kama wataondoka, hatujui Mungu. Ila nasoma hayo majina. Jina la kwanza kaita Amoni Abdalla Mwakagile. Pale mimi sikuelewa kama nimeitwa. Zaidi nilianguka chini na kufurahi na kulia kwa machozi ya furaha, ingawa watu waliona kama ni ya uchungu, ila ni ya furaha. Kwa sasa sikudhania hiyo siku. Bwana, kitendo cha kuamka tu pale nikaenda kuanguka miguuni mwa Mbarikiwa anayeitwa Mbarikiwa Mwakipesile na kusema, Mwakipesile, huu mwaka ingawa ulikuwa wa Mungu lakini ni wa kwangu, lakini pasipo Mwakipesile kwenye dua zote zile, sijui kama kweli na huu mwaka ningetoka au, lakini naona mwaka ulikuwa vizuri tu. Mimi naona vizuri. Nilinyong'onyea nikaona hapa leo naachwa hapa leo. Lakini hainitia nguvu. Ile kumtia nguvu mtumishi yoyote, ile kumtia nguvu mnyonge, ni heshima ambayo yani inaleta furaha sana, hususan watu wa mle ndani. Mafungwa kwa mabusu au wazuiwa. Mtu inatakiwa awepo watu kama wale wawe wengi, na wengine wapo. Wachungaji wengine wapo mle. Wapo wakina Mapesa, wapo wakina wengi wengi wengi, wapo wakina Makoe wako mule, Adventista hao wanapiga nji sasa. Lakini ile morali sasa, mnapomwendea mtu ni jinsi ya kumwelekeza, bwana usifanye hiki, hebu nenda hivi, mtegemee Bwana atakusaidia.
Kwa utumishi wa kimungu mle ndani, jeshi hata mabwana jela wenyewe hawabagui. Uwe Mwadventista, uwe Mwarasi, uwe Efata, umo muendeleeni mambo yenu. Cha msingi tu vile vitabia tabia vingine vya uvutaji bangi vikomeshwe. Mambo mengine yale sijui ya ufirauni yakomeshwe. Mambo ya matusi mle ndani hayatakiwi. Huko nje yametuleta hayo hayo. Tena na mle tunazidi kuyaendeleza. Watumishi wa Mungu ndo hao wanazidi kumwagika tu mle ndani, hususan akiwemo huyo mtumishi Mbarikiwa. Basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, gereza la Ruanda Bwana likae na baraka tele, ili Mwenyezi Mungu azidi kufungua milango kama alivyofungua kwangu. Maana ilikuwa hauonekani komeo iko wapi, naona giza tu. Lakini baada ya kumwaga neno la Bwana mle ndani, sina la kusema juu ya Mbarikiwa Mwakipesile. Ila Mungu ndo atamjazi. Mimi sina cha kumjazi. Sasa hivi naongea niko huku nje, naongea na halaiki na nisikie. Basi kukaja tukanawa asubuhi, nikamwaga bwana, mimi kama kawaida yangu naenda kwenye upaka wangu wa jiko kule, angalau nikawashewashe moto nini.
Jikoni.
Nikanywa uji na kubeba uji wa wagonjwa wenzangu pale.
Nirudi kwa Mbarikiwa, ni mtu ambaye mmeishije naye mle jela? Ameishije?
Mbarikiwa kiujumla tu alivyofika, tukamwelekeza jinsi ya kuishi bwana.
Nidhamu yake alivyokuwa kule.
Tunapoongelea nidhamu, Mbarikiwa sijui kabarikiwa kweli au ni Mungu tunaye kaja ndani mwake. Yaani ni kitu ambacho hataki buguza yoyote. Yaani anataka kitu kiende hapa. Kama ni mkate ameletewa pewe hapa. Kama ni nini ameletewa pewe hapa. Kitu chochote kile mradi tu akizuru mtu mle gerezani anataka kukitumia, basi kisipite kwa kuficha ficha ficha. Ye mwenyewe tena ndo anakuwa tena ndo utafikiri ndo amekuja hapo zamani, anaanza kutufundisha na sisi pale, tupite hapa. Wakione tupite hapa tukitumie, kwani tutaua. Ndizi zikija hizi hapo ndo anaomba ushauri, jamani, sasa ni kundi gani ambalo ni gumu tunaweza tukazisaidia ndizi? Basi mimi mwenyewe ndo nikawa wa kwanza kuwatafuta, na kuna selo inaitwa namba 4 na wale ambao hawajiwezi. Na ni akili kidogo zimeruzi. Kwa hiyo hawawezi wakajikimu sana wenyewe. Kwa hiyo naweza tu kumbarikia kule nimepata watu 20. Ndizi humo ziko ngapi? Humo ziko kama 50. Mbili mbili wapi?
Ina maana hivyo ni vitu ambavyo anakuwa ameletewa yeye.
Ameletewa. Sabuni nikipata namwambia namba 4 sasa kule bwana hawezi wakajiogesha wenyewe, tuwape sabuni mikononi. Tunachukua sabuni miche 5 tunaenda kuukabidhi uongozi wa selo namba 4. Mimi nikuwaambia tu hizi sabuni zimetoka kwa mtumishi Mbarikiwa. Mtakuwa mnachukua wote kwa kiongozi wenu ambaye ni nyampara wa selo lile. Mtakuwa mnachukua moja moja mnaoga. Lakini mumshukuru nani? Mbarikiwa. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana jinsi anavyoishi. Nimefurahi sana na anavyozidi kuwahurumia wengine. Sio yeye tu, ni roho ile ya kimungu iliyo mbele yake.
Anaishije na wafungwa wenzie na askari magereza?
Hakuna kitu ambacho akipendi kama vile yeye kumdharau mtu yoyote, awe askari awe mfungwa. Yaani mwenyewe mtu, kitu kinachoitwa mtu kwake anataka acheke, waongee, yaishe. Ila wasiendeleze majungu tu mengine. Make wafungwa wengine tunazoea majungu fulani. Lelelele, anachukua hapa, anaenda pale. Anapenda sana kuongea na watu, hususani waongelee mambo ya kiroho. Hapo ndo kwa Mbarikiwa umefika. Ukileta pale mambo ya kiroho, hapo ndo umefika. Yaani hata kama alishika humo ndizi ziwe ngapi, we bebaga tu. Lakini muongelee mambo ya Mungu. Msilete proje za mle mle tu, zipo na
Kwa hiyo chakula chake kula, ila kikubwa tu muongee mambo ya Mungu.
Mambo ya Mungu.
Kumuongea mtu mwingine yale, yeye anajikataa. Anashangaa iko kimya, anafungua Biblia yake anaanza kusoma. Anajua tu haya hayanihusu. Ila ukienda kuuliza mzee hapa sijui Yohana alikwenda vipi yale, hapa mwanangu sogea, anakusogeza mnasoma. Baadaye mkimaliza mnaomba. Akitoka kwenye ibada yake akikuta maji yamechemka, anachukua maji ya moto kule jikoni, ananywea mkate kama ulikuwepo, basi anaendelea na kufanya fanya mazoezi kidogo, anatembea tembea kwa kila mfungwa. Awe ni chizi, yeye ni rafiki tu, hana makuu.
Okay.
Hana makuu. Lakini yeye Mwakipesile aliweza kuomba usiku, aliweza kuomba na kuniombea sana na kuombea uongozi wa gereza ili iangalie kwa jicho la huruma jina langu ili niweze kupendekezwa katika msamaha unaokuja hapo siku za usoni ambao ni tarehe 9. Kwa kweli baada ya tarehe 7 ya maombi, nikaona kalo kameanza kufurahi furahi kidogo. Lakini hapo nilikuwa 8 tutaona tena kitakachotokea. Kwa kweli alivyoomba tukaamka tena asubuhi, nikasema lakini sasa hakuna mwaka ambao nina furaha sana jinsi nilivyokuona wewe Mwakipesile umekaa kwenye chumba hiki. Kwa nini moyo wangu unaruka kwa furaha? Hauonyeshi kwamba kuna kitu kinataka kugoma hapo mbele. Hususan katika mambo yangu ya msamaha kwa Mheshimiwa Rais. Yaani moyo wangu una furaha, ila kidogo tu unagoma goma, lakini mwaka huu moyo wangu unaruka ruka yani kifuraha sana. Akasema sasa huo ni mwelekeo mzuri tu. Ngoja tuombe na leo tarehe 8 sasa. Basi mimi mchovu sana wa kuomba bwana. Mimi nikishakulaga tu, kula na kula bwana. Kula yani ndo maana wanakanipa majina mengi. Paka la jiko, madungu, madungu ndo yale tunayopikia maugali na maharage. Yote ya kwangu hayo. Basi usiku sio kawaida yake yeye kuamka mapema kiasi kile. Aliamka saa 7:50.
Kawaida yake.
Kawaida yake yeye baba Mbarikiwa Mwakipesile anaamka saa 10 mpaka saa 11 pale, akimaliza kuomba.
Ina maana huwa anaamka saa 10 mpaka saa 11 kuomba. Ndio.
Akimaliza hapo analala kidogo, anaenda kunawa, kinawa na kaa tena anasikiliza BBC. Akisikiliza BBC, unafika muda saa 12 ndo inaingia lock up ya kutufungulia sasa twende tukanywe uji. Chombo hiki nimekitafuta kwa hali na uvumba. Kuna mikasa mingi imenitokea nikiwa gerezani. Hapa hapa kwenye kifungo hiki hiki niliweza kulalamika sana kwamba niweze kuachiwa na mimi kwa msamaha wa rais pasipo kukaa sana gerezani. Ilishindikana kutokana na kwamba process zake zilikuwa ni ndefu sana. Lakini baada ya kupata chombo hiki na miujiza ambayo imenitokea ndani ya gereza la Rwanda Mbeya, moja, kila siku nilikuwa naomba kwa Mungu, lakini maombi yangu sijui nilikuwa sijui kuomba au muda ulikuwa bado, lakini nijua muda ulikuwa bado, lakini muda wenyewe ulikuja muda mwafaka na sahihi pindi pale nilipompokea mgeni kutoka uraiani ambaye anaitwa Mtumishi Mbarikiwa. Tukawa tunakaa pamoja na kuanza kufundishana neno la Bwana, na akinisihi kwamba bwana mdogo, ipo siku utatoka bila kutegemea. Mimi nikawa nambishia sana kwamba kwenye serikali ni serikali tu, serikali haina dini, ila watu wake wana dini. Sasa hicho kitu inabidi tukiangalie sana, ndugu mtumishi. Lakini alizidi kunisisitizia kwamba omba Mungu sawa sawa na mapenzi yake, usiombe Mungu kwa kulabudisha labudisha, jikite sana sana katika maombi. Na ukiangalia mtumishi Mbarikiwa ameingia gerezani kipindi kifupi tu, na wengi wameweza kulipokea.
Na wengi walikuwa wanaendeleza neno la Bwana ndani ya magereza. Kwa hiyo ikawa ameongezea tena chachu ile ile kuendeleza neno la Bwana ambalo limeweza kunisaidia mmoja wapo mimi hapa pale ambapo nilikuwa nasema hiki kitu hakiwezekani. Ukiangalia tarehe 7 mwezi wa 12 niliweza kukaa kwa unyonge sana, lakini nikaonyesha staili ambayo wenzangu ambao tunakaa nao chumba kimoja hawajaizoea jinsi ninavyoishi.
Na Mbarikiwa naye alikuwa mnaishi chumba kimoja na yeye au?
Mbarikiwa kutokana na kwamba yeye bado hajapata nafuu, ule mkono naona umevimba hapa kwenye bega la kulia kama umevimba hapo. Kwa hiyo madaktari na uongozi wa gereza wote wakaona afadhali akae huko ajitazamie kidogo wanapoendelea kumwangalia ili akipata nafuu, kwa sababu ile sehemu kile unapopata nafuu lazima uende ukalale kwenye masero ya kawaida.
Hiyo wewe mlikuwa mnalala chumba kimoja na Mbarikiwa Mwakipesile?
Tulikuwa tunalala chumba kimoja na Mbarikiwa kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa bandama tangia mwaka 2013. Tarehe 7 mwezi wa 12 kwa kweli nilishinda mnyonge sana. Ndipo wenzangu tunaokaa nao chumba kimoja akiwemo Mbarikiwa Mwakipesile aliweza kuniuliza kwamba kijana, leo vipi, mbona hujachangamka? Akamwambia naona kama itakuwa miaka ile ile tu, lakini natamani sana na mimi mwaka huu nione wenu, serikali nione bwana. Sio tu wanaishia tu kuniita paka la jiko, paka la jiko. Hata makao makuu wanajua kama mimi naitwa paka la jiko. Sasa
Kwa nini ulikuwa unaitwa paka la jiko?
Paka la jiko ni sehemu tu ya maisha ya jela. Hususani
Unashinda jikoni.
Asubuhi uji.
Ulikuwa unapika au unafanya au unashinda kula?
Mimi ni kula tu. Mimi ukinikosa kwenye kula basi huwa nalegea kabisa na yani hapo yani sishindi kabisa. Kwa hiyo ilibidi wanipe paka la jiko au jina lingine madungu.
Ndio.
Kwa hiyo nimeshukuru sana chombo hiki kwa kweli, nafikisha ujumbe wangu wa jeshi la magereza. Limenilea malezi mazuri sana.
Amen.
Baada ya hapo unapofanya hivyo basi utakuwa umezoeleka tu kule. Huyo mwache bwana paka la jiko, lete kikombe, lete bangala, tupakwe chakula nini, yani unakuwepo unakuwa fasta kusaidia vikazi vidogo vidogo kule jikoni. Hata kama ni mdhaifu wa mwili lakini kazi zipo zingine kule jikoni.
Ndiyo.
Sababu alivyoniona bwana Mwakipesile pale kakangu, wala jikoni naenda narudi, naenda narudi, mida si punde si punde narudi rudi. Ndipo akaweza kuniuliza, vipi sasa, mbona leo hauko sawa? Nikasema kweli mwaka na wenyewe nina wasiwasi nao, sijui nitaachwa. Akasema kaza moyo, omba, lolote litatokea. Kwa kweli mimi kadri ya kuomba, mimi mradi tu nimeshiba ni kujilaza tu, naangalia tena kesho sijui nikachume wapi makandoro haya, mamboga haya, maspinachi ni kupika. Lakini shukrani kwa takribani Mheshimiwa Rais baada ya kutoa msamaha kwa wafungwa wote Tanzania nzima, hususan ikiwemo mimi mzuiwa Amon Abdalla Mwakagile, tarehe 9 Disemba 2023 ni siku ambayo sintaweza kuisahau maishani mwangu. Jeshi la magereza sio chombo cha kusema labda cha kuogopwa sana kwa kadri wanavyokiangalia watu kwa jicho ambalo sio rafiki, ila kwangu mimi ni rafiki sana, kwa sababu imeweza kunilea na kunitunza ni zaidi ya mama na baba vile angali wangenitunza wangelikuwepo hai.
Uliingia gerezani ukiwa na miaka mingapi?
Niliingia gerezani nikiwa na miaka 15.
Kwa kosa gani?
Kwa kosa la mauaji. Mauaji yenyewe yalitokana na kwamba tulikuwa tunacheza mpira na watoto wenzangu, tukiwa watoto wote, wengine miaka 15, hususani nikiwemo mimi, wengine 10, wengine 20.
Tulikuwa na umri tofauti tofauti pale. Siku hiyo mwaka 2003 tuweza kucheza uwanjani nje kidogo na makazi yetu wote, ambako sehemu ambayo tulikuwa tunachungia ng'ombe. Baada ya kucheza mpira kumaliza, hatukumaliza ule mpira, ila ugomvi ukaanzia ndani ya mpira humo humo, mabishano hapa hapa na pale, tukaanza kugombana. Mwenzangu akanipiga na kamba ya ng'ombe iliyokatikia kwenye kiuno, usawa wa kiuno, akiniambia we, mbona tunafungwa kila siku na wenzetu? Nikamwambia we, kwa nini ulikuwa uchezi? Kwani nilikuwa nacheza peke yangu? Ndipo mimi nikaghadhabika na kuanza kugombana, lakini mwenzangu aliweza kukimbia na kukimbilia nyumbani kwao. Mimi nikaweza kumkimbiza mpaka nyumbani kwao. Nilipofika kule akakimbilia ndani ndani mule, wakatoka ndugu zake, ananipiga huyu. Wewe kwa nini unampiga huyu? Nikasema yeye ndo amenianza. Ndo na yeye pale pale akasema sasa njoo. Njoo tupigane. Mimi kwa sababu nikaona hapa watakuwa wengi, nikachukua ufito wa nyumba ya kwao pale pale ambao umevingirishwa kwenye nyaya za baisikeli walizofunganishia kwenye nyumba. Nikampiga nao ule ufito mara tatu pasipo kutegemea kwamba mwenzangu na mzuri na kiasi gani. Basi nyumbani kwetu nikimwacha mwenzangu analalamika akilia kwa uchungu, ndugu zake wakiwa wanaita mama mama. Baada ya hapo hakuweza kutokea mtu yoyote pale nyumbani kwetu, ila nikasikia tu kwamba amelazwa hospitali ya wilaya Kyela. Baada ya wiki 2 kumaliza, nikamwona anaenda kuchota maji karibu na kisimani kwetu kule kule, nikijua kwamba amepona tayari. Nikamwita tena, Ipyana, akasema vipi? Nikasema safi. Vipi, mbona ulikuwa uonekana? Akasema mbona we mwenyewe ulipiga nikalazwa? Akasema ah, kumbe ulilazwa. Baada ya kupita wiki tena mbili, ikaonekana tena kidonda kile kimefufuka upya, mkono ukawa umevimba. Polisi wakaja wakaniambia, mama, tuna shida na mwanao. Ikawa muda wa saa 11 jioni, tulikuwa na mama tumekaa upenuni. Akaja polisi na kunichukua kwamba tuna shida na mwanao, kuna mtoto wa jirani yako hapa alimpiga, lakini ameenda tena hospitali, ikaonekana kwamba kile kidonda kina tetanus. Kaya akipona ile tetanus tutamwachia, tutamrudisha. Tokea hapo sikurudi tena, nikawa mikononi mwa polisi mpaka kutokea mwaka 2003 mpaka mwaka 2023 hii leo, baada ya kuhukumiwa kifungo cha kuwa kizuizini kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais. Tarehe 9 2023 Mheshimiwa Rais alipotoa msamaha kwa watoto walioingia na umri mdogo gerezani, hususan nikiwemo mimi mwenyewe.
Mimi nikupe pole na hongera pia kwa yote, na tumefurahi pia.
Nashukuru.
Tumefurahi kukuona.
Ila mimi sijamalizia tu hapo kwamba kuwepo kwa watumishi katika hususan kwenye nyumba ya Mbarikiwa Mwakipesile, jinsi alivyoitunza na kuijenga katika utumishi wa kimungu. Mimi hongera zangu, hongera mwenyewe Mwenyezi Mungu atazimwaga mwenyewe. Mimi basi ni kuangalia tu kwa macho kwamba kumbe kumtumikia Mwenyezi Mungu na kwenyewe ni kuzuri.
Ni kuzuri wakati sasa Mbarikiwa yuko ndani, sasa kumtumikia Mwenyezi Mungu si ndo nako.
Kuwa ndani ni sehemu, maana endapo kule kama hivi tungeonana wapi mimi na yeye? Tungeonana wapi? Mimi na Yusufu mwenyewe alienda kule, lakini baada ya kutoka hata wakina Filipo sijui Mpango sijui nani, si ndio mawaziri wanaita Makamu wa rais.
Makamu wa rais.
Huyu na Majaliwa ndo waziri mkuu. Si ndio cheo cha Yusuf? Lakini si alikuwa mfungwa? Je, hatuelewi kitakachofuata hapo mbeleni kwa mheshimiwa nani kakangu Mbarikiwa kwa kazi anayoifanya. Hata mule sio kwamba atanisaidia peke yangu, na nimeacha na wasaidie.
Na ataendelea kuwasaidia. Basi kazi siku ikifika,
Kwani kuna watu ambao anawasaidia?
Wanasali. Wanasali. Kuabudu ni kawaida tu gerezani. Hawamzuii mtu. Hawamzuii mtu.
Kuna wewe umetoka kwa, umesema kwamba maombi aliyokuombea kaka yako Mbarikiwa zile siku mbili pia yamechangia. Je, kuna wengine ambao labda anaendelea kuwaombea au amewaombea wakatoka?
Sio kwamba wakatoka, wametoka, hususan wanaandika rufaa. Wanaandika rufaa, yani kama mtu amefunga miaka 30. Anaenda pale admission, wanamwandikia rufaa, basi anachukua yale makaratasi, anakuja anayasoma Mbarikiwa, shasoma. Kuna mawakili wengine mle mle ni wafungwa kwa wafungwa, wanayasoma wote kwa pamoja, wanaomba, wanayabariki. Siku ya siku rufaa inatumwa, anaitwa, anasomewa hukumu, anaambiwa umeachiwa huko huru.
Kwa hiyo sio wewe peke yako, wako wengine.
Sio peke yangu, Ni njia mbalimbali, ila cha msingi tu uende kwa imani.
Yaani ni kawaombea wengi ambao wametoka kwa njia mbalimbali. Wengine sio msamaha.
Wengine sio msamaha.
Yani anawaita, wanapeleka mafaili yao, anaombea yale mafaili, yanaitwa, wanasikilizwa, wanatoka.
Wanatoka.
Okay.
Kwa hiyo ila kama kesi sio kwamba utapeleka yote uachiwe yote, hamna. Mbona Yohana alikatwa kichwa mle mle?
Yeah.
Unaona? Sasa utaalamu kwamba hata mbona naye alikuwa anatembea na Yesu au alipewa Roho Mtakatifu na Yesu? Hapana. Nayo ni njia. Ila sasa usikate, cha msingi tu usikate tamaa. Siku na kadiri kama nilivyo vile vile mimi nilivyovumilia mpaka akaja huyo Mwakipesile siku za mwisho sasa, ambazo hata binadamu mwingine angeshakata tamaa. Kwa hiyo Mungu anaweza akakutumia malaika sehemu njia yoyote ile. Ila nacho wasitu.
Kwa nini unasema siku za mwisho mpaka alipokuja Mbarikiwa siku za mwisho?
Naongea hivyo mwanadamu pale unapotaka kukata tamaa sasa ndio Mungu anasema niko hapa. Sasa huko nyuma uliwahi kumuita?
Kwa hiyo ulikuwa umekata tamaa.
Nimekata tamaa. Huko nyuma umewahi kumuita? Hujawahi. Hata yule mama nani? Mke wa Abrahamu, yule mama mdogo Yule mwingine yule amefukuzwa pale.
Sara.
Alipita jangwani pale. Lakini anataka kutupa mtoto yule asimuone anakufa, aendelee na zake. Lakini Mungu akamwambia tazama pembeni. Kaona kamti kameota pale, kana tu maji maji pale. Hapo mbona nilipita sasa hivi sikuona. Lakini akachota maji yale akamnywesha mtoto. Mwishoni kabisa. Kwa hiyo ni Mungu Bwana, mwache aitwe Mungu. Na watu wa Mungu waache waitwe watu wa Mungu. Cha msingi tu mimi ninachomwombea kakaangu Bwana Mbarikiwa asikate tamaa, yale mazingira yawe safi, yani askari awaone kama vile ni watu ambao wanastahili heshima zao.
Kwa nini unaongea hivyo? Kuna namna yoyote ambayo umeona kwamba anawadharau askari?
Hamna, kwa sababu mimi mwenyewe askari unaweza kufanya mema 2000 lakini siku hii wakafuta yote mema 2000 yake. Sio kwako hapo. Kwa hiyo naye mwenyewe kakangu, ipo siku na muda mwafaka. Na sidhani kama ameingia kwa kesi. Ila kuna watu tu kule yupo kwa ajili yao awasaidie. Ila na wenyewe waungame sawa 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 mle ndani. Wasiende tu kwa kulabudisha kusema tu wewe
kwamba hajaingia kwa kesi, ila kuna watu kaingia kwa sababu.
Si ndio kama sisi mimi. Ndio kama sisi watu ambao tulikuwa na imani ndogo. Wapo wengine mule. Kwa hiyo kuwepo kwa wale na wengine walio wakuta watumishi wa Mungu, hiyo ni chachu sasa ijumuike ikae kwa pamoja. Na sisi sasa ndio tunaenda kukiri mbele za Mwenyezi Mungu. Tukiri kisawasawa, tusiwe watu wa kusita sita, yani yale mara uende mara urudi. Jitoe kisawasawa. Pale mahali sio pazuri. Pale mahali sio pa kusema eti unaweza kutengeneza familia pale. Familia katika zitengeneze. Angalia kama mimi hivi, mama yangu amekufa. Labda ningekuwepo mama yangu angesukuma sukuma tu angalau usiku anaponiona mtoto wake. Lakini jeshi la magereza, mimi sina usemi juu yake.
Mungu akubariki sana sana sana. Nimefurahi sana ujio wako wa kuja kushukuru kwa familia ya Mbarikiwa Mwakipesile.
Mungu akubariki sana.
Sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo Mbarikiwa bado hajarekebika, aendelee kubaki kule.
Mbarikiwa sio kwamba bado, ila kazi aliyotumwa kule bado.
Aliyotumwa na nani sasa? Si ni mfungwa naye kama wafungwa wengine.
Mimi hata kama mwanadamu amesaini ile hati, lakini nasema kasaini nani? Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nini? Toka mwaka 2003 mpaka leo hii bado niko hai. Hivi ni binadamu kanifanya niwe hai? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Sasa hiyo kazi ya Mbarikiwa sio kwamba kuna kazi ya kwake ya kifungo kile. Kuna kazi ipo mle ndani, ila ni chache tu. Ila atakaye mdharau ndo ataangalia matunda yake. Na sio Mbarikiwa tu, hata na wale wengine wanaolihubiri neno la Bwana mle ndani. Mfungwa yoyote akijijua kabisa mimi kweli kule nje nimemkosea Mwenyezi Mungu, atubu, asiangalie Mbarikiwa, asiangalie mapesa, asiangalie Makoe, asiangalie nani, mradi linatajwa jina la yeye Bwana wetu Yesu Kristo, watubu kisawa sawa. Milango iko wazi. Jeshi la magereza halimng'ang'anii mtu, bali linafuata taratibu lile ambazo zinastahili kwamba kweli huyu anafaa kwenda kuishi na jamii.
Serikali mwachieni Mbarikiwa, mwachieni Mbarikiwa, mwachieni huru Mbarikiwa, hana hatia Mbarikiwa, amepigana kutafuta usajili Mbarikiwa, hata hivyo mmemnyima, muachieni Mbarikiwa, amefuata taratibu zote.
Ya kimungu sana. Nakumbuka saizi mpaka mtaa saizi unapata shida. Saizi hapa penye niko hapa, yani mtaa unapata shida, shatimua sana mtaani, usio kutokana na babangu Mbarikiwa. Sasa nimeacha kusali kutokana wamemweka ndani faza, wamemweka ndani baba, na kunywa mapombe na lewa na wakaba watu saizi hivi penyewe mpaka na baka mabinti kibao mpaka kule kwenyewe, yani wananitafuta saizi hivi ninavyoongea na wewe hivi, usishakimbia mahakamani mara tatu zote, nimekaa mpaka majela, ila kutokana na babangu Mbarikiwa, usio walipomweka ndani faza, tumerudi saizi Misri. Saizi mimi niko Misri saizi, tunalewa mapombe, ile kazi za unyang'anyi, naiba masimu ya watu, nafanyeje baridi kwa sababu ya faza. Ila faza angekuwepo mimi mbona ningekuwa naishi tu kama ndugu zangu hapa, lakini ila tukana hata na tamaa zangu na nini, da sema siwezi nikaongea mengi. Mimi kinachoniuma tu baba mzazi kumweka ndani baba. Sasa tumerudi Misri, tunalewa mapombe, tunawakaba watu na nini. Kwa hiyo bora basi wangetuachilia hata baba yetu tulikuwa tunaishi naye, ndo aliyotufundisha maadili haya. Hayupo sasa, maadili sisi saizi hatuna. Mtaani kula na hala ya pote, hata saizi penyewe mwenyekiti tunakuja huku hadi naye amesema anakupigia simu mwenyekiti. Sasa maisha gani haya tunayoishi jamani? Au maisha yanayopenda hivi? Mimi mwili wangu ulikuwa sio huu hapa. Mimi nilikuwa naishi wakati baba yuko naishi na baba mzazi wa kiroho, nilikuwa sio mwili wangu, wala mimi sikuchakaa hivi. Au sio? Alifundisha maadili ya kimungu na nilikuwa naishi na Mungu ila sana. Na mpaka sasa hivi ninapoongea sasa hivi wameshaumia wengi sana. Kama vipi waendelee kumshikilia tu mzazi, wanaendelea huko kuumia watu, yaani ataumia na ataumia na ataumia kweli na anaumia mpaka sasa hivi ninapoongea sasa hivi wameumia wengi sana.
Sawa bwana. Ndio Gwamaka mbili.
Na isipomwachilia mzazi, wewe watu kwa nakufa huko, wewe tunapiga piga tu mabisu. Kasema mimi nimekumbuka nyumbani, naenda nyumbani nikasali naondoka.
Maisha ndugu yangu.
Ulipokuwa gerezani na mzee mliongea nini Gwamaka? Ulipokuwa gerezani
Rudi nyumbani.
Na ulimwahidi?
Nikamwambia nitarudi. Ila bado hasira nilipandikiza, nikaendelea kuwafanyia watu vitu vibaya sana.
Hasira ya nini?
Ona mpaka mzee yuko ndani, kwamba yani hatuna uhuru, si hatuna uhuru.
Uhuru wa nini?
Uhuru wa kuishi. Kwa mfano kama sasa hivi mzee yuko ndani hatuelewi, au sio? Sasa hizi sasa pia bana nini ndio tunaendelea sasa hivi pia kuviteketeza familia, mbona vitakuba si mzee wetu aliokuwa anatulea yuko yani, sema nini, mimi siweni nikaongea mengi tu, vitendo ndio vinavyoeleza. Mimi mpaka sasa hivi hadi mahakama inanitafuta, kila kitu kinanitafuta. Sasa ila nimekumbuka nyumbani, nakuja nyumbani kesho kutwa tu hapa kila siku.
Sasa mzee
Mpaka nakuja hapa, namba ya mwenyekiti huyu Adonai amesemeje? Mimi naondoka pale namwaga mwenyekiti na usio nasema bwana, nimekumbuka nyumbani.
Gwamaka, sasa hasira za kwamba mzee yuko ndani alafu na wewe ndo unarudi tena kwenye kufanya mabaya. Wewe unavyoona mzee kule atakuwa anafurahia wewe akisikia hayo matukio nayo yafanya.
Sasa ndio wamependa kwamba tuendelee kufanya matukio.
Nani aliyependa?
Wampenda si hao waliomweka mzee ndani. Sasa tutaenda wapi?